Ni ilikuanga venye Utumishi ilichomeka, hizi shule zingine za Murang'a zika strike.
Ehe. Shule zingine zikaanza kustrike pamoja na yenu.
Eh, saa yetu venye ilisikia hivyo, wakaambia principal twende home ama wachome shule, tukaachiliwa.
Wakaambia principal,
Either twende home ama wachome shule.
wanafunzi wakamwambia twende home ama tuchome, alafu mkatumwa home.
Eh, shule.
Okay. Nafikiria hata kama mimi ni kamkebe mkebe, nafikiria mimi ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Si ni shauri, nipeane ushauri. Bwana Yesu asifiwe. Itasaidia yeyote. Maandiko yanasema na yule aliye na masikio asikie yale Roho anayosema. Si siku ya Monday na Tuesday tuko kwa mfungo, si ndio? Tafadhali tuombee Central Kenya siku nzuri. Kuna mtu ako na ufahamu anaelewa kile anasema? Tuombee Central Kenya siku nzuri. Baada ya watu kukufa kwa maandamano Central Kenya, sasa wanakufa kwa moto na shule zinafungwa huko. Kuna shule imefungwa huko Pwani? Kuna shule imefungwa huko? Zinafungwa wapi? That is bad. Yeyote yule anayependa Mungu hawezi akaona maeneo fulani yakiharibika na akanyamaza. If you love Kenya, you will love Kenya as a whole. Sahi kama supermarket zinachomwa, zinachomwa wapi? Kama watu wanaandamana wanachoma barabara, wanachoma wapi? Nyumbani huko Central. Sahi wewe tangu uzaliwe wewe, sababu wewe na mimi hatujaachana kwa umri, uliwahi sikia Alliance imegoma wewe?
Hakuna, hakuna, sijawahi sikia.
Hiyo kitu inaweza kuja kwa akili yako. I'm sorry, nimekasirika tu.
Kwetu unaweza sikia mambo ushangae, unaishi dunia gani? Unaishi wapi? Maneno mengine hujawahi hata sikia.
Ati Alliance imegoma siku gani?
Hakuna,
Tangu lini dunia iumbwe?
hakuna.
Na sasa zile shule ambazo zinafungwa, hata hiyo ilichomwa, one of the best schools in Kenya and in Central. Don't you know that the best schools in Kenya zimekuwanga Central? Na sasa uchumi wa Central inaharibika, elimu ya Central inaharibika. Monday na Tuesday tuombe, hata kama hukuzaliwa huko, Mungu aokoe Kenya. It is too much. Ulevi ni huko, pombe ni huko, mihadarati ilitoka Mombasa, saa hii ni huko, kuchoma shule ni huko, mgomo ni huko. Jameni, Mungu okoa Central Kenya na uikumbuke na uiponye. It is enough and it is more than inauma. Yeyote ambaye ako na akili ataelewa. Akili hiyo haihitaji anything kwamba unatoka wapi, unaishi wapi.
Hata politics bovu bovu, unaweza bishana na mtu akukata na panga, kubishana
Kubishana kuhusu siasa tu, akukate na panga
siasa, haya haya, akukata na panga. Na kuanzia hapo boma na boma tunaweka mpaka,
kwa sababu ya
wewe ni wa huyu, mimi ni wa huyu.
ai. Tangu lini? Do you know Central people are always one, indivisible, most educated area, the richest region. Am I lying? I'm speaking the truth. Most populated, most educated, richest, everything.
Central Province.
Most developed, wealthiest. Alafu inaharibika hivi mkiona tu pa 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 pa. And I tell you one thing, I want you to have it in media. Wakati sehemu nyingine inaporomoka, sehemu nyingine inajengeka. Wakati hauoni unasherekea sisi ni mashujaa. Wakati Laban anaporomoka, Yakobo anakuwa tajiri. Please, we have been one country and we know how each and every community is gifted. Let us pray for that community. The diversity of the gifts in us as different communities is our strength. Kuna wale wanaopenda masomo, kuna wale wanaopenda biashara, kuna wale wanaopenda ufundi, si ndio? Kuna wale wanaopenda uongozi. Hiyo ndio imesababisha Kenya is very beautiful because we have different communities and gifted differently. Wewe mpe Mkikuyu yote waru hapa, atakununulia pickup baada ya miezi mingapi? That's how gifted we are. Each and every community is gifted. Lakini hatuwezi lala. This country is one and indivisible. Ikifika Monday na Tuesday, hata kama uko na minyoo, tunafunga na tunaomba. Hata kama uko na ulcers, tunafunga na tunaomba. May God give us peace. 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 Watoto wanasoma huku, huku pwani wanasoma, huku wanasoma, enda Kilifi wanasoma. Yule sasa anasoma Kiambu hayuko. And those are our best schools. Our best schools. Huwezi ukasema hizo ni shule za huko. Kenya is one. Those are our best schools. And let us be serious and pray. Mtu ambaye hajui atasema ni huko kwao. Huko kwao kitambulisho chako kimeandikwa siwe ni Mkenya. Passport yako imeandikwa kwenu, siwe ni Mkenya. We are going to pray. If you want God to love you, you must love your neighbor. And your neighbor is that one who is next to you. And if you can love Central Kenya, then God can love you. Si nzuri. Sasa huyu asomi, wajua itafikia kiwango ambacho mtu akiona mtoto wake anaenda kusoma huko anasema huko wanafunzi hawakai wakisoma, tafuta shule mahali fulani. Then you will be denied bright brains. Then elimu inafanya nini? Inashuka. Then walimu wazuri wanakuwa transferred kwingine. Anywhere, yes. Anywhere where there is no stability, nobody will stay there. They will invest where there is stability. Political stability, religious stability, economic stability, education stability. Let us think and think again, think, then we pray. Si hilo neno linasaidia? Yule rafiki yangu ako wapi?
So guys, something very bad is going on in Central Kenya. I've been asking myself questions. Juu hata mimi hii miaka yote nimeenda shule, I've gone to primary school, I went to secondary school, nikaenda campus and now nimemaliza campus. Like I've never heard eti Alliance School wamechoma shule ama wamestrike wakaenda home. All those years, I've never heard such a thing. Mimi sijawahi sikia historia ya kuchomwa shule ama kustrike kwa Alliance Girls School ama Alliance Boys School.
You know, when you hear of Alliance Girls, ama ukiuliza tu mwanafunzi, unamuuliza unasoma wapi, or ukiona tu amevaa uniform ya Alliance Girls ama Alliance Boys, immediately the picture that comes in your mind is that prestigious school, is that huge school. Sasa ile ndio tunaitanga group of schools. Achana na hizi shule zingine, eh? Maybe unasoma pale, sitaki kutaja, lakini ukisikia tu Alliance Girls, ninasoma Alliance Boys, manzi, unajua huu ni chepe. This is a very bright student. This is a very disciplined student. Na huyu alipita vizuri sana. Na hata pale shuleni anapita vizuri sana. Na maybe ni rich kid ama cool kid. You see, when you hear of such names, Mang'u High School, you know, those big, big names, hadi ulikuwa unatamani, manze mimi nikimaliza, nitaenda zile shule nisome pale. Like Central iko na picha fulani ya utajiri, picha fulani tu ya biashara. Central inakuanga na picha fulani tu ya siasa. Angalia sekta ya politics. Wanasiasa wengi wanatoka Central Kenya. Ni wachache wanatoka Nyanza, Nyanza region. But majority wanatoka Central Kenya. Like Central mmebarikiwa kila kitu. But you know, the devil ameona kuattack Kenya na uchumi yake anaanzia Central Kenya. Yes. Na there is no way a country can grow without education. So shetani anajua vizuri sana, I must start with education. That is why amevamia shule zetu. Because he knows education is the backbone of this country. No matter how people try to put it, that agriculture is the backbone of this country. Look at young people who are very learned in this country. They are the ones running this country. Biashara kubwa kubwa. Enda uangalie vizuri. They have employed these bright minds, the young people, the youth. Na hawa youth wanapatikana shuleni, wengine wamemaliza kutoka shuleni. So the devil is very mad. Anataka hii nchi kuiangusha kabisa. So anataka kuattack the most precious thing we have in this country, ambayo ni education sector. Juu akisha attack education sector, we will not be having schools. Ama shule hata kama zitakuwepo, masomo yatakuwa chini because atakuwa ameiattack. And anaanzia pale Central Kenya because pale ndio magwiji, shule magwiji zipo pale. I'm not lying. Alliance Girls, Alliance Boys. Look at unasikia Mang'u Boys High School. Ni shule tu za Central. Yes, ni za Central. Mostly ni za Central. And secondly, I told you, Central imebeba picha ya uchumi. Central ndio imeshikilia uchumi wa Kenya. So, when Central Kenya is being attacked, the whole country is being attacked. Hata wewe mwenye uko Kisumu, bado kuna vile hii uchumi itakuathiri tu. Yes, when Central Kenya, the economics of Central Kenya are being crippled. Economy ya the whole country inakuwa crippled. That is a fact, a mere truth. So, the devil wants to paralyze Central Kenya. Juu anajua hao ndio wamebeba hii uchumi ya Kenya. Anajua mizizi ni gani, anaanzia wapi. He knows the roots of this economy in this country. Look at even politics. Ni nani wameshikilia hii politics kwa hii country? Central Kenya. We can't lie about it. We can't deny it. Central Kenya ndio wameshikilia politics. Then they are being followed by the Nyanza region. Central Kenya ndio siasa zimetamba kutamba. Vyama vingi vimetoka Central Kenya. Angalia DCP, chama chake our former deputy president Rigathi Gachagua. Kuna Jubilee, Na zingine zote nyingi zao zimetoka Central Kenya. So it only tells you one thing. Hawa watu wa Central ni muhimu sana kwa hii country. They are very important in this country. No matter how we try to say ati yo ni ubaguzi, Tunakubaliana hawa watu ni very important in this country. Look at even people who are doing business out here. Wakikuyu ndio wako mbele. Yaani wao wako na hizo ideas za business. Mimi I've lived with these people and I tell you, of business wise, manzi, hao watu wako top, wako top. And that is why even the other tribes now have started copying them. We got, tulikopi kutoka kwao. Wao ndio walitufunza. Wao ndio tulienda benchmarking kwao, ndio tukaanza business zetu. So we can't lie or deny it. So as a country, we need to pray for Central Kenya. We need to pray for Central Kenya. It's very sad, region yenye ilikuwa inafanya vizuri, sasa imeanza kuanguka. It's very sad, shule prestigious za Central Kenya ambazo zinaheshimika sasa zimeanza kuungua. It is an horrible scene kuona shule zile tulikuwa tunaheshimu wameanza kupotoka, na mostly ni Central Kenya. Angalia masomo kwa region zingine zinaendelea. Maybe it's only one or two cases zimekuwa reported in other regions. Maybe Kisii moja, ni moja tu ama mbili. Western, pale Pwani, Coast region, ni moja mbili. Lakini angalia, nyingi zao ni za Central. So the enemy already amejua where to attack. Roots zetu ziko Central. Yes. So we need to pray for this country. If you can fast, please fast for Central Kenya. Dedicate Central Kenya in your prayers. Lazima tuombee hii region isimame tena. Siku naangalia watu wenye wanalewa. I'm sorry to say this. Mostly ni Central Kenya. Na sisemi mulikuwa hivyo. You people, you were good people. But angalia vijana siku hizi wenye wanalewa wanatoka Central Kenya. And I'm very sorry to say this. Yes. Because mimi napenda watu wa Central Kenya. And how I pray that Mungu asimame na nyinyi. Angalia, juzi tulikuwa na mgomo wa fuel. Alafu the yenye ilifuatia ni kusoma ile finance bill, ku go through the finance bill. Mnakumbuka watu wenye walienda streets that Monday? Central Kenya, Laikipia County, Nyahururu, Nyahururu Town. Niliona watu wakistrike. Huko Nairobi tulikuwa tumetulia, watu walienda job kama kawaida. But huko Nyahururu Town bado walikuwa wana strike. They demonstrated the whole day. It only communicates one thing. Something is amiss somewhere in Central Kenya and we need to pray for them. So Central Kenya tunawapenda sana. And if you are from Central Kenya, please jiombe pia wewe as we continue praying for you people of Central Kenya.